Hapana, unajua mimi niseme binafsi, mimi Shafi kama Shafi natamani sana kuja Burundi. Yaani natamani tena kwa hali kubwa sana kuja Burundi. Kwa hali na mali na shida ya kuja kufanya muhadhara Burundi. Lakini sasa mazali wewe upo Bwana Mahane na Alhuda, nadhani sasa wewe utatufungulia njia kwamba namna gani sisi tunafika Burundi, kwa sababu wewe ndo mwenyeji na wewe ni mhadhiri mmoja katika nchi ya Burundi, na kazi unayoifanya mimi naiona ni nzuri sana, nafuatilia sana na natamani ipo siku uniambie bwana kaka, twende Burundi tukafanye muhadhara. Niko tayari, wala sijafunga njia kwenda kufanya muhadhara popote. Kwanza mimi nikwambie kitu, kwanza mi sijawahi kualikwa mahala alafu nikakataa kwenda.
Sawa.
Mimi naamini wewe Mahane mdogo wangu unajua Hamza kwamba mimi sijawahi kualikwa mahala nikakataa kwenda kwa sababu ya dini, siwezi kukataa kwenda. Ila mwaliko sasa napewa na nani? Yaani sometimes unakuta Waislamu ndo Muislamu mmoja anatamani wewe uende ukafanye muhadhara, unafanyaje? Lakini mazali hii taasisi ya Alhuda imebeba jukumu hilo chini yenu, ikiwepo na wewe muhadhiri, unajua tulivyo. Wallahi wabillahi, mimi niko tayari saa hata ukiniambia kesho bwana, beba mizigo twenzetu tukafanye kazi ya dawa, mimi niko tayari saa yoyote muda wote. Ndio kazi niliyojichagulia, na ninamuomba Mwenyezi Mungu asinipe kibri wala dharau katika hii kazi. Nataka niifanye kazi mpaka siku naingia kaburini, ili niwe mmoja katika mashahidi siku ya Kiyama, ambapo nimejitoa nafsi yangu kufanya kazi ya Mungu. Hii elimu tuliyokuwa nayo ni elimu kubwa sana na ni elimu ya hoja ngumu sana. Wachache katika wahadhiri ambazo tunaona, na sio kila Muislamu anaweza kujibu hoja. Labda awe mhadhiri amesomea elimu. Sasa tupo sasa, uwezo wetu upande wa pili wanafanya dawa yao, wanapeleka vijijini, wanaunganisha nguvu na mataifa ya nje yanawasapoti katika dini yao. Kwa mimi niko tayari Bwana Hamza kupitia Alhuda, wala usijali, mimi niko tayari, tuombeane Mungu atujalie umri na uzima tufike kipindi hiko, na inshallah nina hamu sana ya kuja Burundi. Mara nyingi sana kila nikitaka kuja 1 2 3, lakini mazala Huda mmejitolea, mnasema kwamba mnanialika na mimi nifike, basi nami nathibitishia watu wa Burundi tuombeane kheri, inshallah tutakuja kumtangaza Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Msumbiji Bwana Mungu alituamua kutupa mtihani atutazame kutii kwake kukoje, kwa sababu Mungu anasema hivi, mnadhani mtaachwa tu kwa kusema kwenu mmeamini msijaribiwe? Kwa hiyo Mungu alitujaribu Msumbiji kwa kupatwa na madhara, lakini kutokana na dini. Tulipokwenda kufanya muhadhara kule Msumbiji, wakati hatujafika tulikamatwa na kupewa ile kesi ya ugaidi tukiwa watu watatu, kwamba hawa ni magaidi wamekuja kutuua kwa system waliokuja nayo mwanzo. Kwa hiyo tukapelekwa kituo cha polisi. Baada ya kufika saa 5 usiku ikaja makomando wa kijeshi, tukafungwa vitambaa usoni na pingu mkononi, kila mkono pingu moja, tukapelekwa Mueda kwenye gereza la kijeshi la kigaidi Mueda. Tulikaa siku 30 pale ndani Mueda.
Pole sana.
Tulikaa siku 30 uchunguzi ukiendelea. Sasa wale wenzetu wanampula nao wakaja kutufata, mbona tunachelewa kwenda kufanya ile debate? Kwa bahati mbaya na wao wakakaa ndani pale muda wa siku 3, wakatolewa, wakaambia watu hapa hawapo, wakaenda Mocímboa kwa meya wa Kiislamu. Alipokuwa Mocímboa ule meya alitoa wanajeshi watatu kwa ajili ya kuja kutuangalia, lakini wale wanajeshi wote walifia njiani, hakuna hata mmoja aliyefika kutuona. Kwa tukafanya majadiliano ndani ya siku 30, serikali ya Tanzania ikatuomba. Ilipotuomba tukatolewa, tukaja huko Tanzania, nako tukakaa ndani kwa muda wa siku 28 mpaka tunamaliza ile kesi kuthibitika kwamba hawa sio magaidi. Lakini moja katika mambo ya Mwenyezi Mungu kutujaribu, na hii kazi ya dawa ukifanya mitihani lazima. Kuna mahala unatukanwa na wasiokuwa Waislamu, kuna mahala unapigwa vita labda na watu wenye imani zao wako zao serikalini, kuna mahala Waislamu wenyewe wanakupigeni vita wale wanafiki. Kwa hiyo mazali umeamua kusimama katika haki na unajua kwamba mimi ninachokifanya hiki natetea dini yangu, wallahi wewe usiogope wala usiyumbe. Lakini hii kazi ina matatizo makubwa sana hapa duniani, lakini ina malipo mazuri kule akhera tunapoelekea. Na mgawanyo wa kazi, Kwa hiyo si wote Waislamu tunaweza kuchukua maiki na kutangaza na kwenda kuueneza Uislamu. Hapana. Mungu alishasema litoke kundi katika nyinyi Waislamu. Yaani nyinyi Waislamu litoke kundi kwenu. Manake kuna watu 4, 5 mpaka 10 watatoka ili mradi watangaze Uislamu. Lakini nyinyi sasa mnatakiwa msapoti ile kazi ya kuutangaza Uislamu. Kwa mfano hapa Alhuda au Bwana Hamza Mahane hapa una shida na kamera, nani anasapoti? Muislamu anatakiwa asapoti mwenye uwezo. Una shida na gari la kuendea vijijini kutangazia dini, ya kubebea maspika yako, nani anatakiwa anasapoti? Anasapoti Muislamu aliyekuwa na uwezo. Una shida na pesa kwa ajili ya maandalizi ya muhadhara, nani anasapoti? Anasapoti Muislamu aliyekuwa na uwezo wa pesa, lakini hana uwezo wa kusema. Kwa hiyo tunacheza kama timu vile, tunashirikiana. Na wallahi wa billahi wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote mnachotanguliza cha kheri mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini niwaambie vile vile kwamba hii swala kwamba Wakristo wanahitaji Waislamu wote waokoke na wafike mahala watambue kwamba Yesu ni Mwokozi. Hii ni imani yao, na hii imani unajua inatengenezwa sana na Wakristo na sapota wanapata kutoka katika miji mikubwa huko nchi za Ulaya nyingi zinasapoti Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu wanataka wadidimize ule Uislamu alafu waeneze kile ambacho wao wanachokitaka. Sasa ukisema leo kwamba eti Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi zangu, tuashirie kwamba amekufa wao wanavodai amekufa. Hem, tukubaliane wao kwa wao wanavodai kwamba amekufa, lakini kupigwa kwake yeye Yesu ndo upone wewe? Sawa sawa na dokta unaenda kumwambia mimi nina malaria, anachukua sindano anajichoma yeye mwenyewe afu malaria ipone kwake.
Haiwezekani.
Haiwezekani iko kitu. Kwa mujibu wa Ezekiel 18:20, kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya dhambi za baba zao. Kila mtu auawe kwa dhambi yake mwenyewe. Lakini Yesu katika Yohana 8:21 alisema maneno yafuatayo: mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi zenu wenyewe. Hatobeba dhambi ya mtu. Huku wanakwambia Yesu kabeba dhambi, lakini ukija Galatia 6:5, kwa maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Haya Mungu alishayataja kwamba hawa makafiri walichoficha katika nafsi zao ni vikubwa kuliko wanavyodhihirisha. Kuna kitu Bwana Hamza Mahane ukijue kwamba sisi hatuna chuki na Wakristo, hatuna chuki kabisa, na hautomkuta Muislamu asimame atukane Ukristo au amtukane Yesu, kwa sababu Qur'ani imefundisha msiwatukaniwe miungu yao ya uongo, isije wao wakamtukana Mungu wetu wa kweli.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu alikataza. Si tunafanya kazi ya kuwalingania na kuwaonyesha haki, kwa sababu si tunawatamani kwamba wao wamepotea, tuna shida nao. Kwa nini? Siku ya Kiyama wanapoulizwa alam ya atikum nadhir, waonyaji hawajakujieni, waseme qalu bala qad jaana. Kina Hamza walifika na Alhuda wakafanya miadhara kutuambia. Fakadhabna, tuliwapinga. Wakulna, na tukasema ma nazalallahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote. Tunataka wafikie hivyo. Watasemaje hayo? Lazima Alhuda mfike, mtembee kila mahala, manake muhakikishe hakuna mahala ambapo ujumbe hujafanyaje.
Haujafika.
Ikiwa hatujafikisha ujumbe, hao watasema Hamza hajaja huku, katufikishia nani sisi? Hoja itakuwa kwako, kwa nini ukwenda? Na wewe utalitupa kwa Waislamu, sikuwa na pesa, kwa nini hamjatoa? Wewe unataka kwenda lakini gari una, unataka kwenda hela una, uchukue Qur'ani uivishe matairi iende?
Haiwezekani.
Lazima wale watoe pesa, wewe uende. Kwa hiyo na wewe Mungu akikuuliza, Hamza, kwa nini hujaenda? Ambia Mungu, sio mimi, yule ulimpa pesa lakini kakataa kunipa mimi, nitakwendaje? Goma linadondoka kwako wewe, Mungu anakunusuru.
Ni utamu pia huyu ambao tunaupata leo ni kama kupitia sisi tu katika kumalizia, kwa sababu lengo langu likubwa ni maandalizi kwa ajili ya Burundi.
Naam.
Nini tutegemee kwamba mtakapokuwa mmeingia Burundi?
Wallahi Waislamu wategemee vitu vikubwa sana tena sana. Kwanza wasiwe na wasiwasi ya dini yao. Sisi vichwa vyetu tunaona huku Hamza, huku mimi na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sawa sawa.
Kushoto mimi na Biblia na historia, katikati ndo nimeweka dunia.
Wewe ukiniuliza swali katika Qur'ani mimi nafungua huko. Nitakwambia Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76440, ina herufi 322,373.
Mashallah.
Nikikuuliza jina Josefu, dini Mkristo, dhehebu Sabato, nitafungua kushoto. Sabato ni dhehebu ambalo limeanzishwa na mwanamke mmoja anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi saa 7 ya mchana katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo sisi tumekunywa vitu vyote, na wallahi wa billahi Ukristo ungekuwa dini ya Mungu asingeupata wale, sisi tungekuwa wa kwanza. Nani anapenda kuswali kutwa mara tano? Sema ni Mungu ndo kapanga tuswali, ndo dini. Wewe unaswali mara moja tu kwa wiki Jumapili, unaimba, unavaa viatu, unakaa kwenye mabenchi. Nani apende hiyo raha? Lakini uongo unakwenda motoni. Hii ya kuswali kutwa mara tano japo ngumu, lakini ndo tunakwenda peponi. Ndo Mungu mwenyewe alivyotaka. Sasa wewe Ukristo uwe dini upate wewe kwa ujanja upi uliokuwa nao upate wewe? Si kusema tunajua Qur'ani, tunajua Biblia, tunajua Ukristo uwe dini upate wewe? Sio kweli, hiyo sio dini ya Mungu, ni dini ya wanadamu, lakini sio dini ya Mungu. Kwa sababu gani? Mungu kamaliza, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mungu karidhia Uislamu uwe dini. Sasa Ukristo uwe dini wapi? Mungu katika Biblia anasema karidhia Ukristo uwe dini? Hakuna iloandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo mimi nawaambia Waislamu wa Burundi, kama ilifika mahala hatujawahi kukutana, si tunakuja. Alafu wewe noa tu masikio yako, tuna macho yako, utakula vitu hujawahi kusikia, wala sikubabaishe Mkristo yoyote. Ana dini ya kweli, dini yake ya kutungwa tungwa ya uongo. Kwa hiyo mimi niwaambie Bwana Hamza na Alhuda TV, mimi nashukuru kwa mwaliko wenu, nimeupokea mikono miwili. Tuzidi kuwasiliana, tuombeane uhai na uzima. Inshallah tarehe 25 tunakuja kumtangaza Mungu katika mji wa Burundi.
Inshallah.